Za ardhi kwa wananchi, hatua inayolenga kuimarisha umiliki halali na kupunguza migogoro ya ardhi nchini. Mpango huu umeendelea katika kijiji cha Chara, kaunti ya Tana River, ambapo wakazi wa ranchi ya Konedertu wamekabidhiwa hati miliki rasmi. Viongozi wakiongozwa na Seneta Danson Mungatana wanasema kuwa hatua hiyo inalenga kuwapa wananchi haki ya kisheria na kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mbunge wa Garsen Ali Wario amesisitiza umuhimu wa uwazi na ushirikiano katika mchakato huo. Wananchi wamehimizwa kulinda na kutumia vyema ardhi hizo kwa manufaa ya sasa na vizazi vijavyo.
Kwa hivyo sisi tukuwe na akili. Wapwani ingine wameendelea mbele. Hii Coast Region, ukienda Taita Taveta watu wote wako na hatimiliki. Ukienda Kwale watu wako na hatimiliki. Ukienda Mombasa watu wako na hatimiliki. Ukikuja Kilifi watu wako na hatimiliki. Ikifika pale boda inaruka inaenda Lamu, hatimiliki inaenda kupewa watu wa Lamu. Sisi watu wa Tana River tuko na fitina, serikali inaturuka kila siku, tuko na maneno. Mmenielewa? Lakini sasa tunataka watu wetu wamiliki ardhi.
Sisi tumekuja hapa kusupport hii program na tunataka kuambia Kondertu Ranch na zile ranches zingine ya kwamba sisi kama viongozi tunasimama nyuma yenu. Mkiwa na shida yoyote, tutashikana na tutahakikisha hizo shida tunazitatua.